Sasa hii nyingine ya mishipa ya fahamu ya sikio, mtoto akiwa tumboni anaweza mama akapata magonjwa mbalimbali yakayomsababishia mtoto azaliwe akiwa hasikii.
Samahani, tunaweza kuidentify hayo magonjwa mbalimbali ambayo hata mawili tu ambayo yanaweza kusababisha mtoto azaliwe hasikii.
Ndio, ndio.
Na pia akiwa akishazaliwa hivyo ni kwamba haitibiki tena.
Kuna njia inatibika, kuna operation unaweza kufanya ikatibika, ambazo operation zake nyingi ni very expensive. Tanzania pia zinafanyika. Na kuna ambalo haliwezekani kutibika, na kuna umri wa kufanya hiyo operation. Kwa hiyo ukichelewa umri huo, hasa ule umri ambao mtoto anatakiwa kujifunza kuongea, kujifunza lugha, ule ndo muda ambao unatakiwa ufanye ile operation mapema ili aweze kujifunza lugha, aende mbele na maisha yake. Lakini kama utachelewa, ubongo nao ile sehemu inayopokea sauti inasinyaa. Kwa hiyo umri ukishaenda, hata utakapomfanyia operation haitamsaidia chochote. Kwa hiyo magonjwa kama alivyouliza, kuna kaswende, kuna toxo
Andika wewe.
Hiyo spelling yake wewe ndio unajua sana. Talk.
toxoplasmosis.
Eh, hiyo sasa.
Lakini zaidi ambayo hasa kwa tunasema ni kaswende.
Tuandikie kabisa.
Ndio maana mama akiwa mjamzito tunafanya screening ya kaswende. Kaswende tunafanya screening ya kaswende kwa sababu inaleta athari moja kwa moja kwenye sikio. Na mtoto akizaliwa akagundulika, kuna screening tunafanya pia mtoto anapozaliwa tu mchanga pale, ambako anapimwa usikivu wake na anachunguliwa kama sikio liko sawa, kwa maana ule mtaro wa sikio uko wazi mpaka kule kule kwenye ngoma ya sikio. Ile screening ikishafanyika, akigundulika ana shida ya usikivu, basi anaanza kuwekwa kwenye program maalum ya kumwandaa kwa ajili ya operation kama ni tatizo ambalo linaweza likatibika. Kwa hiyo matibabu yapo, lakini ni ugonjwa tu kagundulika mapema. Pia kuna dawa ambazo ukitumia kwa mtoto mchanga, hasa dawa hizi za dawa za malaria, kutibu malaria za kwinini, akitumia mtoto au hata mtu mzima akatumia, zinaweza kuua sikio lake moja kwa moja.
Kwinini na
Kwinini pamoja na
Kuna muda unakuwa Queenie, Queen, Queenie.
Ah, sio kweli.
Queenie.
Sio kweli.
Ah, Queenie.
Pia kuna hii antibiotic inaitwa gentamicin. Pia nayo hiyo ikichomwa kwa dozi ambayo sio sahihi inaweza ikapelekea kuua kabisa sikio lako la ndani.
Kwa hiyo kuna dawa nyingine ambazo tukitumia zinaweza zikatuletea madhara.
Yes, ukiwa mtu mzima hivi hivi umezaliwa unasikia vizuri, ukatumia hiyo dawa ikawa imekuwa ni dozi kubwa.
Mimi najuaje kwamba hii dawa kwangu mimi si sahihi, itaniletea madhara ya sikio?
Zina, yani madaktari wanazifahamu, zinafahamika na kuna dozi sahihi kulingana na ugonjwa ulionao, kwa sababu kila dawa ina side effect. Kwa hiyo hii side effect yake hasa inapiga kwenye sikio. Yes, hata kwinini nayo hivyo hivyo inapiga sikio la ndani.
Sawa. Hii ni boardroom ya Uhuru FM. Usishtuke sana kusikia hiki ambacho dokta anatuelezea. Huu ni mpango kazi wa kitu kinaitwa BFA. Ijumaa nitakuja kusema BFA ni nini.
Eh, usiwaambie wanakuwa Saa hii usiwaambie.
Saa hizi siwezi kusema bwana. Saa hizi siwezi kusema. Lakini ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya kijana kuweza kuijua afya yake.
Zaidi ya ule urembo ambao watu wanakuwa na mwingine, yani anaweza akaingiza hata lichupa hapa hivi, yani inakuwa ameshaliharibu kabisa sikio. Hiyo vipi?
Urembo wa sikio shida yake ni hasa kwa watu wenye vinasaba vinavyohusiana na kupata keloid. Keloid sijui mnazifahamu, hata wale wananyoa ndevu unakuta kuna vinyama vimeota hivi. Ehe, na wengine wanaota huku kwenye sikio kitoboa. Sasa ile ndo tena ningependa nizungumzie kwa undani kidogo. Kuna watu ambao walivyoumbwa, ile ni njia ya kutengeneza kovu ya mwili. Mwili wako kokote ukiumia panatakiwa patengeneze kovu. Lakini kuna watu wameumbwa kwamba lile kovu mwili una react zaidi, kwa hiyo unatengeneza kovu kupitiliza na kuleta kitu kama kivimbe kile kinaitwa keloid.
Mhm.
Sasa wale wanaotoboa ambao wana hivyo vinasaba ni rahisi sana kupata, unakuta na ametoboa sikio alafu ana kama kiuvimbe hapa na kile matibabu yake yapo. Sasa hapa ningependa kuongelea kwa sababu nimeona kuna clip inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ya msichana alikuwa ana hiyo keloid akaenda kufanyiwa tiba ni hapa hapa jijini Dar es Salaam, kuna dokta akamfanyia tiba, lakini akakata ule uvimbe, akakata na pati ya lile sikio, akisema kwamba litaota tena, kitu ambacho sio lile
Mhm. Mm. Mhm. Yaani ule uvimbe kwamba utaota tena.
Mali si sikio.
sikio litarudi,
Eh.
Sikio litaota tena.
lile sikio litarudi.
Sasa najua ni parachichi hilo.
Ah, daktari.
Kama mngekuwa mmeniruhusu ninge nini hiyo clip mumsikilize, ili tutoe ushauri jamani kwa jamii.
Mm. Mhm.
Hicho kitu sio sahihi na haitakiwi kufanyika hivyo.
Mm.
Ule uvimbe unatibika kwa matibabu yaliyo sahihi bila kukata wala kusababisha ulemavu wa sikio la mtu. Na pia akasema kwamba ukiacha huu uvimbe unaweza ukawa kansa, ni kama kutisha jamii, kitu ambacho sio sahihi.
Mhm.
Jamani, ukiwa na kitu kama hicho ni bora ukafika hospitali ukapata ushauri kwa daktari anayehusika na ukapata matibabu sahihi, kwa sababu yule dada amekatwa masikio, afu vibaya zaidi ni yote mawili.
Kumbe ni mawili. Hey, Jesus.
Yote mawili.
Eh, kwa hiyo urembo ndo umeishia hapo hapo.
Urembo ndo umeishia hapo.
Okay. Sasa mimi nilikuwa nahitaji pamoja na wote ambao wanatusikiliza kwenye boardroom sasa hivi, Dokta,
Ndio.
mbwembwe za kuleta za huko nje zinaathiri vipi usikivu?
Ndio, yeah.
Mbwembwe za nje ya sikio.
Yani. Mm.
Sana zaidi unaharibu, kwa sababu Mungu alivyoumba sikio, shepu aliyoliweka ni shepu ya ambayo inasaidia kukusanya mawimbi kuya direct ndani ya sikio.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani hilo lilivyo, hiyo shepu ina umuhimu katika kukusanya mawimbi ya sikio kuya direct ndani. Kwa hiyo ukiweka mbwembwe zozote ukaharibu hii architecture ya sikio lako la nje, utapunguza kiasi fulani cha mawimbi ambayo yanatakiwa yakusanywe kwenda kwenye sikio la ndani.
Mm.
Zaidi ni hiyo kwamba kwa sababu kila kilichowekwa kwenye mwili wa binadamu kimewekwa, kuna namna fulani kuna sababu yake.
Kuna sababu. Mimi naiona safari yetu na dokta kwenye BFA.
Mm, kabisa.
Tutakuja kuzungumza kope.
Mm.
Kope kama mwavuli wa parking.
Fagia, fagia uwanja.
Tutakuja kudadavua hapa madhara ya kila kitu. Leo tubaki na sikio tu. Kwa hiyo ile imeumbwa kwa ajili ya kupokea mawimbi.
Yes, yes, kwa ajili ya kupokea. Kwa sababu ni kama unavyoona dishi. Dishi kwa nini limewekwa namna hii?
Na kupokea
Umeelewa?
Kupokea signal.
Ile shape ya hivi ina maana yake na sikio nalo ina maana yake kukaa vile.
Mm.
Ndio maana mtu akizaliwa na ulemavu wa ili sikio la nje, aidha sikio limekuwa dogo, yani amezaliwa na kasikio kadogo, au hana hii nyama iliyokaa hivi ya sikio, huyo mtu atakuwa na upungufu wa usikivu.
Mm.
Hata leo wewe tukikata ili sikio lako tukaacha tu kitobo, upungufu wa usikivu lazima utokee, kwa sababu
Mm. Kuna watu sasa hivi wanatusikiliza by the way kutokea ndani ndani huko. Kuna watu wamekuwa wakiumwa sikio, mtu anaambiwa aweke mafuta ya kuku.
ndio ya kuku,
Twende hapo.
Mafuta ya?
Ya kuku.
ya kuku kama dawa.
Huku anayeweza.
Ndio nalo la moto kabisa. Daktari sema nani?
Sasa hiyo inaweza ikawa ni mila na desturi ambayo ilikuwa ikifanyika zamani sana.
Mhm.
Kama tiba mbadala.
Kama tiba mbadala. Sasa ninaweza nikaelewa kwa upande mmoja kwa nini mafuta ya kuku.
Mhm.
Ukiingiwa na mdudu leo sikioni, mdudu au kitu chochote kikaingia sikioni kikawa kinashindwa kutoka, hasa kilicho hai.
Mhm. Mm.
Logic ya kuweka mafuta ni kufanya kile kitu kikose hewa, maanake mafuta si mazito.
Mm.
Ukiingiza kile kitu kitajichanganya na mafuta kitakosa hewa, alafu utafanya hivi kitatoka. Hiyo ni logic ya mafuta. Lakini kwa upande wa mtu ana maumivu ya sikio au ana maambukizi ya sikio, haturuhusu kabisa kabisa kuweka mafuta ya kuku, naye yana madhara, kwa sababu saa nyingine una maumivu ya sikio kwa sababu ngoma ya sikio imepasuka.
Na yana madhara. Mhm.
Ngoma ya sikio ikipasuka, hatutaki kuweka chochote ndani ya sikio. Kwa hiyo wewe unaweka mafuta ya kuku, kwa hiyo unaingiza wadudu waende ndani zaidi kule na kusababishia shida zaidi.
Okay. Tuje kwenye umuhimu wa ulinzi wa ngoma ya sikio.
Ulinzi wa ngoma.
Kuna wale pia wanaotumia unyoya wa kuku, wanafanya hivi likiwasha.
Hiyo sasa ni sawa tu na yule anayetumia cotton.
Umuhimu wa ngoma ya sikio, naamini vijana wengi bado ama jamii kubwa bado haioni kama ngoma ya sikio inahitaji ulinzi na kwa ulinzi wa aina gani. Ni mpaka mtu anapoumwa ndo anaona kwamba kumbe ngoma, anapoelezwa sasa kama ulivyokuwa unatueleza, ngoma ya sikio ina hiki na hiki na hiki. Ulinzi wa ngoma ya sikio.
Kwanza kabla sijasema utalindaje ngoma yako ya sikio, labda ningeelezea kazi muhimu ya ngoma ya sikio kwenye sikio lako.
Hapo ndo penyewe.
Ngoma ya sikio, baada ya ule mtaro wako wa sikio, yenyewe inatenganisha sikio lako la nje na sikio lako la katikati. Na ile ngoma ya sikio imekaa kama ngoma ilivyokaa.
Ndio maana ikaitwa
Inaitwa ngoma.